Kwa taarifa hiyo, michuano ya soka katika tamasha maalum la michezo katika chuo cha ufundi Arusha imemalizika katika viwanja vya chuo hicho, huku timu ya mafundi magari ikiibuka kidedea dhidi ya wenzao wa umwagiliaji, ambapo wadau wa soka wameombwa kutafuta vipaji katika michuano ya namna hiyo. Taarifa ya Jamila Omali inafafanua zaidi.
Licha ya mvua kubwa kuendelea kukung'uta, mtanange huo uliendelea kupigwa, huku baadhi ya wachezaji wakikiri dhahiri shahiri kuwa mtanange huo umekuwa na ushindani mkubwa, hali ambayo ilizidi kunogesha tamasha hilo.
Kwa mchezo ulikuwa mgumu, ila unaweza kuongea kwamba ili ushinde, yani inatakiwa kwamba ufanye nini, ujitume, unaweza kushinda. Mchezo ulikuwa mzuri, tumeshinda kipindi cha kwanza, lakini wenzetu wamejitahidi na wenyewe wakarudi wakaback up, lakini tunamshukuru Mungu alikuwa pamoja nasi, majeruhi tulikuwa hatuna.
Mpango huu ni mzuri kwa sababu unatuhamasisha vijana kufanya mazoezi, pia unaleta upinzani wa department tofauti tofauti.
Msimamizi wa michezo chuo cha ufundi Arusha, Mwalimu Kastuli Joseph na makamu mkuu wa chuo Eric Mgaya kwa pamoja wanasema shabaha kuu ya tamasha hilo ni kuibua na kuendeleza vipaji katika chuo chao ambavyo vimekuwa vitambuliki kwa kukosekana kwa fursa kama hizo.
Tumefanya scouting ili kuchagua timu ya chuo itakayoshiriki katika mashindano mbalimbali, kwa sababu hapa zimeshiriki timu 11. Kwa hiyo tumechagua vijana mahiri watakaounda timu ya chuo.
Maana kwenye michezo, kupitia kwenye michezo wanajuana vizuri zaidi, lakini vile vile inawafanya wanahamasika kufanya mazoezi. Na wote tunajua kwamba kishafanya mazoezi, of course hata usomaji wao unakuwa na manufaa zaidi.
Kutoka Arusha, mwanamichezo wako Jamila Omar.